Wamekutana na kisanga, Azamu wameumia. Hapa Mkwankwani Tanga ndo tulipo mchinjia. Kwa hili mpira la Yanga ukija unapotea. Azamu waonekani, yuko wapi huyu? Feitoto hajulikani, yuko wapi huyu? Azamu wote wanalia, wako wapi? Wamezama katika pira la Yanga la mipasi chini ya Gamondi. Safi kabisa.
Bwana, leo mmewasha moto kweli kweli.
Kabisa. Labda niseme tu mwite Azizi Stefani, Azamu ndo nkawaua, Mzize ndo Badimani, Msumali nkawapigia kabisa.
Bwana, lilipigwa shuti la kwanza la Clement Mzize likakula besera, ya pili ikawa chuma. Ni kama Mzize amezaliwa upya, amekuwa mtu hatari.
Yeah, ana Mzize one of the best forward, one of the best player kwangu mimi. Ana akili, naweza kusema ule ubunifu aliokuwa nao Mayele amemwachia kijana. Bwana, mimi naondoka, lakini nakuachia urithi utumie vizuri. Na umeona anachokifanya. Chance mbili kapata, amezitumia.
Fumau, watu wengi leo ni kama walikuwa wanaichukulia Yanga kama underdog, lakini imekuja kudhihirisha kwamba Yanga ni CAF finalist msimu uliopita. Bwana, kwanza unajisikiaje?
Kwanza Yanga ndo klabu kubwa hapa. Kwa klabu kubwa ni moja, Last Born tumecheza naye sasa hivi. Ndio maana nasemaje, nyie hii Yanga ntamu kama mlikuwa hamjui, wakauze asikilimu. Mpira wao hawajui, safi kabisa.
Feitoto ndugu yangu hajaonekana kabisa.
Ameonekana kwa kiasi, lakini huwezi kuonekana mbele ya Khalid Aucho, huwezi kuonekana mbele ya Mudathir Yahya basi. Quality kubwa, muunganiko mkubwa. Yaani wale best player wenye quality. Huwezi Faisal akaonesha kiwango, anaonyesha kiwango chani, ataalalamika tu amekatwa alafu, lakini ndio hivyo, hatimaye timu kubwa imeamua magoli mawili, safi kabisa.
Bwana, tumeenda finali, tunasubiri mchezo wa kesho kati ya Simba na Singida Big Stars. Nani hapa unaombea aende finali?
Yoyote kaka, mimi yoyote anayekuja, yeyote anayekanyaga njoo.
Muogopi mnyama?
Simuogopi mimi tena, namuombea yeye ashinde, nimnyooshe. Nimwambie kwamba wewe makelele yako sijui nimemsajili huyu, kaja huyu, huyu ndo tumeiba airport, utajua sasa airport mtu anakuja kuibiwa Tanga atapotea. Azam sikapotea, anakuja kupotea huyu.
Ubavu huo upo?
Kaka una Max pia Mzengeli, una Stephane Aziz Ki. Yaani unajua huyu Gamondi ana pressure, anakaa tu hivi. Hem, kwanza niwasome. Kama alikuwa na visigara, sio visigara vya kishua, kavuta vuta, kaacha pembeni. Dakika ngapi 80 na okay Azizi. Mzize kama alivyoagiza. Wameingia tu chuma, chuma Azam hapo hivi. Bwana wazazi kilimo alizokula kambini.
Bwana, likosi ni kipana kweli kweli. Ndani mtiti, nje mtiti.
Bwana si hata kusema sasa hivi tukacheza kambini, sisi tunaenda kucheza nao. Watu waambie tu kuna koldo, tunapanga magoli tunacheza nao.
Nani hao?
Azam hata Simba waungane tena.
Kwamba
Yoyote sisi tunaruka naye.
Bwana Hafiz leo hajaonekana, lakini
Hujamaliza swali lako, Hafizi hapa hajaonekana, hapa hajaonekana. Haya akionekana Hafizi konkoni, unategemea nini? Haya magoli ya kideoni brother, watu wanapima tu. Stefani kawachambua, watu wamelamba nyasi. Afu kafanya ndi.
unajua lile goli la Aziz Ki tulipiga shairi kwanza.
Goli la Aziz Ki siku zote nasema ni nyota mbu kinabe Stephane Aziz Ki, control pasi za kibabe, mpira una mti, anateleza kama ndobe kama mkate kwenye ti, ni nyota mbu kinabe kapiga bonge la bao. Safi kabisa.
Kwa hii mpaka ishe, mpaka ngao irudi kwenu tena.
Sisi tunaichukua mara tatu mfululizo, nani kutuzuia? Yaani hakuna kutuzuia sisi.
Mnyama anasema amesajili msimu huu.
Amesajili line yao.
Onana, Kramo,
Onana ndo nani? Yaani kombe lao wao ni Simba Day washamaliza pale. Wakija huku sisi tunasema makombe yanayotambulika na TFF, tuacheni sisi. Nyinyi Simba Day shangilieni, mwe fanyeni mambo yenu, mkija huku mnapigika tu.
Fumau leo Skudu dakika 8 tu zimemtosha. Vipi hapo?
Wameingia na rafu mwenyewe, si umeona alivyokuwa anacheza, hakuwa na mchezo mzuri sana. Viungo wao walikuwa wanacheza sana rafu na umeona kadi nyingi zimetoka. Kwa hiyo wamecheza sana rafu, lakini but alhamdulillah Skudu naamini atakuwa vyema na atarejea mchezo ujao.
Lakini huna shaka kuelekea mechi za finali kama atakosekana?
Sina shaka, mimi sina shaka, tuna more players na wenye quality kubwa, kwa hiyo hatuwezi kuogopa.
Bwana, mechi ya finali kwa uko tayari ucheze na yoyote yule?
Yeyote brother, mimi naenda kulala sasa hivi mguu juu hivi nasubiria kesho na watazama warukeruke waje. Mama yao yao watohola. Anakaba na kushambulia huyu mjamaa mtaalamu. Malizieni nyinyi.
Alafu kitu ambacho hawajui, Yanga sasa hivi, yani hii ni upepo.
Bwana,
Huu ni upepo, haupimwi.
Uliona lile boli lililopigwa kwenye kiungo pale? Alikuwepo pale Mudathiri, Khalid Aucho.
Hao wote ndio maana nakwambiaje, Fei kwa nini hajaonekana? Alikuwa analalamika sana chezo rafu. Quality. Uwezo ukaperform mbele ya kaka yako. Brother yako anasimama Khalid Aucho. Wewe mdogo wangu anataka unyozi. Khalid kaambia tulia, Mudathiri nakupa kazi moja, fanya hichi na hichi na hichi. Fei analalamika tu, atapiga tanga hapo hapo, atadondoka chini, wanaume tunachukua mali tunatambaza. Tunatambaza. Ndio mambo kama hayo.
Faridi naye umemwona, lakini
Baba huyu Gamondi anawainua watu, ndio maana asemaje, Pirara Argentina chini ya kocha Gamondi, pasi zimenona nona vikolombwezo ndindindi. Wewe ukinuna nuna Yanga kwetu ni ushindi. Yanga inasisimua, Yanga inaburudisha.
Yanga inasisimua.
Safi, Yanga inaburudisha.
Mpira limepigwa leo, boli limetembea.
Chini ya kocha Gamondi imetembea brother.
Umewafanyia ukatili Azam.
Ah, sisi tunamsubiri anayekuja huyu, tumemnyanyasa kidogo. Yaani huyu nusu. Hawa nusu.
Mnamsubiri? Mnamsubiri?
Yoyote anayekuja. Sisi yoyote anayekuja tutamshona. Mavala shahidi, Mavala shahidi. Yoyote anayekuja tutamshona. Mimi si nipo Tanga hapa. Na kwanza sasa hivi nishapotea, nimepata mtu huyo. Nikienda kukaa naye huyo napotea. Mashairi siimbi tena.
Kwa ushapotezwa kumbe.
Hapa tayari nishapoteza, sijui hata nilipotokea.
Huku kumpoteza Azam ni mwanzo tu.
Au mwanzo Azam tumempoteza mwenyewe, nimepotea hapa. Nishaambiwa rolo unaenda kulala huko. Tanga hiyo.
Huyo aliye kupoteza mpigie kashairi kidogo naye akasikie.
Nimekufa mahabani ndo akunizika. Sweet baby my honey vanilla wa chocolate. Safi kabisa.
Safi kabisa, mimi nikushukuru sana.
Naam. Asante sana kaka.
Haya.